Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto, baby mama wa zamani wa bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi, kufunguka mazito juu ya mtoto wake Dylan na kusema kwamba Dylan bana sio mtoto wa Diamond Platnumz, lakini vile vile kuzungumza kusema kwamba Dylan bana sio mtoto wa Billnass. Bana ifahamike kwamba Dylan bana amekuwa ni mtoto ambaye ameingia kwenye mateso sana ya kukataliwa na wazazi wake, na hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoonesha ushirikiano kwa mtoto huyu, mbadala wake kuwa na ushirikiano na watoto ambao amezaa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Sababu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuwa kama vile amemtenga mtoto Dylan, hii ni kutokana na rumors ambazo zinaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Dylan bana ana muonekano kwa bwana mkubwa Billnass, kwa maana kwamba Diamond Platnumz bana alipigwa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Bana Hamisa Mobetto huenda ikawa labda alilala na bwana mkubwa Billnass, mbadala wake alikuja kumsingizia mtoto huyo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kidogo, kipindi cha nyuma mwanadada Hamisa Mobetto bana alikuwa ni video vixen bana wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kiukweli walikutana kimapenzi katika kazi hiyo ya video vixen bana. Ukiachana ile, tunaona kwamba baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kupata ujauzito, moja kwa moja alizungumza kwamba ni ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kitu ambacho Diamond Platnumz bana alizungumza ni kwamba hawezi kukubali wala kukataa huo ujauzito. Kitu ambacho anasubiri ni kwamba mtoto atakapozaliwa basi wataenda kupima DNA bana. Walipoenda kupima DNA majibu yalibaki kuwa private, lakini tulimsikia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana aliamua kusema kwamba atamhudumia huyo mtoto. Ikapita kipindi fulani hivi Diamond Platnumz baada ya kumhudumia huyo mtoto tukaona kwamba akaja kuacha matunzo ghafla, na hii ni baada ya mbilinge mbilinge ambazo zilikuwa zinaendelea yeye na mwanadada Hamisa Mobetto. Hatukuelewa kwamba nini ambacho kilipelekea kusababisha wale hao kuingia kwenye mtafaruku kila siku. Wengi walihisi kwamba huenda ikawa labda tabia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kubadilisha wanawake ndio hiyo ambayo ilimfanya mwanadada Hamisa Mobetto labda kumind na mambo mengine mengi sana, lakini walipochunguza zaidi wakaja kugundua kwamba kumbe sababu ambayo inapelekea wawili hawa kuwa wanaingia kwenye mtafaruku wa kugombana kila siku ni mtoto bana Dylan, na kusema kwamba kumbe Hamisa Mobetto bana alichepuka kutoka na Dylan, na ndio maana hata walipoenda kupima DNA ilibaki tu majibu moyoni mwao, hawakuweza kushare majibu hayo public, kila mtu afahamu. Kwa hiyo ikawa kama siri baina ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Hamisa Mobetto bana. Alipoona kwamba Hamisa Mobetto anaanza kumwandama Diamond Platnumz, kumpeleka mahakamani, kumpeleka ustawi wa jamii juu ya huyu mtoto, akaona kwamba basi ni bora tu a clash moja kwa moja kusema kwamba bora aachane naye. Kwa mujibu wa majibu ambayo alikuwa yameonekana ya DNA, huenda ikawa labda mtoto yule alionekana kwamba sio bwana mkubwa Diamond Platnumz, ila ilibaki tu kama siri katika familia kuzibiana siri bana. Lakini kwa hiki ambacho alikionyesha bwana mkubwa Diamond Platnumz, dhahiri shahiri kwamba watu walizungumza kusema kwamba huenda Diamond Platnumz bana majibu yalitoka kwamba sio mtoto wake Dylan, na ndio maana akaamua ampotezee mazima bwana. Huwezi kumpotezea mtoto wako tu kiliolela olela hivi. Labda wale ambao wana maisha magumu bwana wanaweza kusema kwamba maisha ndio yamepelekea kusababisha bwana mtu kumwacha mtoto wake, lakini kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana ni mtu mwenye pesa nyingi sana na ana uwezo wa kuwahudumia hata awe na watoto 20. Kwa hiyo ana huo uwezo. Kwa hiyo kwa mtoto huyu Dylan bana, watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz bana inamuuma kwa sababu atalea kitu ambacho sio damu yake, ndio maana akaamua kumclash tu mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa juzi juzi hapa tukaona Hamisa Mobetto bana aliitwa na mwanadada Mange Kimambi huko Marekani, walienda kufanya interview, lakini kitu ambacho alizungumzia ni tukio zima la bwana mkubwa Diamond Platnumz na yeye hizi mbilinge mbilinge za kugombana na nini mpaka kufikia hatua bwana mkubwa Diamond Platnumz kukanusha kwamba huyu mtoto kama vile sio wa kwake, na ndipo hapo ambapo mwanadada Hamisa Mobetto aliporudi Tanzania tukasikia kauli ambazo zilisambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana amembadilisha ubini Dylan na kumpa ubini wa baba yake na Hamisa, kwa maana kwamba Dylan hivi sasa anaitikia ubini wa babu yake. Ni kitu ambacho for sure kama vile ki make sense kwa baadhi ya watu, kwa sababu mtoto tayari alishaandikishwa kwenye kadi la kliniki ya kwamba ni Dylan Nasibu, kwa maana kwamba ni mtoto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini sasa imekuwaje tena mwanamama Hamisa Mobetto kwenda kubadilisha ubini wa mtoto huyu na kumpatia ubini wa babu yake wakati Diamond Platnumz bado anaishi? Ni kitu ambacho for sure watu wengi walitamani kufahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa mwanadada Hamisa Mobetto alifanya hivyo with no reason.
Bana na kusema kwamba Diamond Platnumz sio baba wa Dylan, lakini vile vile akazungumza kusema kwamba hata Billnass ambao watu wanamzania kwamba ni baba wa Dylan naye pia sio baba yake, kwa maana kwamba mtoto huyu baba yake ni babu yake, kwa maana kwamba ni baba wa mwanadada Hamisa Mobetto kwa kumpatia ubini wa jina hilo bwana, kitu ambacho for sure kimezidi kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu ndio pekee Hamisa Mobetto ameweza kuyafanya haya, kwa sababu tumeona baadhi ya wadada wengi sana hapa nchini kwetu Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakisumbuliwa na wanaume zao katika swala zima la kuzalishwa na kuachwa na watoto, lakini wamekuwa wakiitikia ubini huo huo tu, lakini mwishoni baadaye tunapokuja kuona mtoto anapokuja kuwa mkubwa anaenda mwenyewe kwa baba yake. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Hamisa Mobetto huenda ikatengeneza jealous bwana kwa Dylan na bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana, wakatengenezeana chui na paka wakati Dylan atakapokuwa amesogea kuwa mkubwa bwana. Ni tukio ambalo for sure limezidi kuwashangaza watu wengi sana, na wengi kusema kwamba kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Hamisa Mobetto sio kizuri, hata kama bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi ushirikiano kwa Dylan, ni bora tu basi angeendelea kuwa naye jina hilo la babake huyu Diamond Platnumz kuliko uamuzi ambao ameufanya. Unadhani kwamba kitu ambacho amekifanya mwanadada Hamisa Mobetto kumbadilisha ubini mtoto wake na kusema kwamba si baba wa Diamond Platnumz, lakini vile vile si baba wa bwana mkubwa Billnass, bali mtoto huyu baba yake ni baba wa Hamisa Mobetto. Nadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada huyu huenda ikawa na mantiki hapo baadaye. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy. Mwanzo mpaka hapo tumefikia. Vivyo tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kufuatana nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.